Harakati za Bongo.
Bwana, pembeni yangu nipo na mshabiki wa Simba amepiga imeandikwa Simba today every yes we can.
Simba today and every day. Yes we can.
Nipe siri ya kuvaa hiki kitu kwanza.
Kwanza siri ya kuvaa ili joo ni siri kubwa sana ya kuipenda Simba Sports Club. Yaani tangu nilipokuwa nakuwa nilikuwa namuona mzazi wangu akipiga madebe, sijui miaka mingapi huko. Na mimi nikaona baba anashangilia nini, nikaona moja kwa moja nishangilie Simba. Kwa hiyo mimi ni siri ya mafanikio yangu ni Simba, kuipenda mzazi wangu na mimi mwenyewe nimelisi kutoka kwa mzazi.
Bwana, wewe Mwadui anakufa ngapi?
Mwadui yani sisi kwa kutuliza machungu ya wana Simba na kuwaonyesha kwamba nani anakufa zaidi ya tatu.
Anakufa zaidi ya tatu.
Yeah.
Nini hasa umejiamini kwamba Mwadui anakufa goli tatu?
Mimi naamini kwamba kikosi changu kwa Tanzania hii hakuna kikosi ambacho, hamna timu ambayo inaweza ikaishika Simba.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao kimichezo wapo juu, lakini yenyewe viporo vyenu sasa mnaanza kuvipunguza katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Mpinzani wetu sisi kila siku adui yako muombe njaa. Kwa kusema ule ukweli nisifiche, mimi naombea Yanga mabaya. Iwapoteze ili mali na sisi tufanye vizuri, twende katika kilele cha club nani club bingwa hii.
Kuelekea mchezo wa kimataifa, wao watajiunga na upande mwingine, unaambia nini sasa mji?
Yaani waje kwa wingi, waje kwa wingi Yanga, waje kushangilia Waarabu kwa sababu wanajua kwamba sisi tutafungwa, lakini mimi nawaambia kabisa, hapa Mwarabu anakaa, hapa Mwarabu anakaa. Kama alivyokaa Mwarabu yule Sarasa, na yule hapa atakuja kukaa tu zaidi ya Sarasa.
Dakika ngapi?
Kama si aruba, Sarasa.
Kama sio arobaini?
Sarasa.
Shukrani.
Poa baba.
Bwana, nimeona bango pale limeandikwa tuna hasira mbaya, yoyote atakayekatiza mbele yetu apoi. Bwana, huu ujumbe wa nani?
Huu ujumbe ni wa kwangu mwenyewe Muawi, naitwa Muawi. Nimepanga hivi kwa sababu kutokana na kipigo tuliopigwa hapo nyuma, kwa hiyo tuna hasira mbaya sana. Kwa hiyo tukatiza mbele yetu ni halali yetu sana, ni kweli yani ni halali yetu kwa sababu tuna hasira.
Sana sana, goli nyingi yoyote mpaka tarehe
Umeelewa? Kwa na mechi ya leo hatupoteze hata kidogo. Hivyo tu babu.
Kwa hiyo kuelekea mchezo wa Yanga, hii bango inaweza kaka linawahusu wao.
16 anaumia mtu.
Yani mimi nasema vipi, yani Yanga kikweli wajipange kwa sababu tunakuja kitakatifu, yani tunakuja kumpiga mtu yani vibaya mno. Wewe mwenyewe unaona tu Simba ukipita polini akijeruhiwa tu hata na mwiba tu, hasira zake unazionaje? Kwa hiyo ndio kama sisi tunawaambia ndugu zetu tunakuja huko na mjiandae na kipigo.
Lakini wakati nyie mmejiandaa nao wamejiandaa, na mechi za dabi siku zote kama unavyojua inakuwaga tofauti, wachezaji wanaingia tofauti, wanaingia na pressure mashabiki. Hauoni kwamba mchezo huo utakuwa na matokeo tofauti?
Matokeo ni kweli yanaweza kama tofauti, lakini kwa Yanga tunaiona sasa hivi performance yao ni mbovu. Kwa hiyo tunawakika tunamfunga tu kivyovyote vile.
Waambie wasipaki basi
Yanga anakula ngapi?
Yanga anakula tatu bila.
mpira.
Yani wajipange, wewe za hela wao, wewe za hela, sio za hela.
Tarehe 16 wasipaki wapige.
Ajipange sana. Tuna hasira na wao, tuna hasira nao vibaya mno babu.
Okay.
Waambieje tarehe 16 Yanga asipaki basi, acheze mpira afu tumuonyeshe mpira.
Kwa hiyo anaweza kula hamsa naye.
Anakula hamsa. Yaani hizi hamsa tulizopigwa na Mwarabu sisi tunataka tuzirudishe kwake.
Kwa machungu yote ya Waarabu mnahamishia.
Yote tunamhamisha yeye Yanga. Lazima ale hamsa hapa kwa Mchina, save date hiyo hapo.
Leo mnaanza na Mwadui, Mwadui anakufa ngapi?
Mwadui anaweza akafa tatu hapa.
Anakufa tatu.
Tatu bila matatizo yoyote.
Kurejea kwa John Bocco inaweza kawa imechangia Simba kuweza kupata magoli mengi mchezo.
Yes, ni kapteni na unajua akiwepo kapteni Bocco anajua kuhamasisha wenzake. Ni mchezaji mkubwa Bocco, nadhani unalielewa hilo. Kwa hiyo uwepo wake pia unasaidia kuwapa morali wale wenzake. Bocco leo anatupia hapo. Ana lake moja anatupia. Kagere ndio usiulize tena. Baba mwenye nyumba huku mwenyewe unajua uwanja wake huu. Kama akatengenezwa yeye na Mchina. Anawaumiza hapa.
Nini akifanye mwalimu katika mchezo wa marudiano na Waarabu ili muweze kupata matokeo muhimu?
Mwalimu atakuwa tayari kashawasoma Waarabu kwamba mpira wao ukoje. Yeye kashapigwa kule na yeye alikuwepo uwanjani mwenyewe, yeye ni mwalimu. Anajua sasa hivi mimi nitapokuja niingie na mbinu gani ili niweze kuwazuia Waarabu. Baridi kule unavyojua. Kule baridi wachezaji walitetemeka siku zile, miguu yote imekufa ganzi. Hapa saa 8 mchana jua kali tunakimbiza kwa
Game ya leo ni nzuri na game ya leo huenda ikawa ni kama vile ni sehemu moja ya kupiga hatua moja mbele kwa ajili ya mchezo unaofuata wa Waarabu tarehe 12.
Siku zote Simba ikicheza na Mwadui, ikicheza na timu nyingine zinakuwa kama zinakamia, na hii hasa tumeona hata katika timu nyingine. Leo unategemea kuona Simba ataweza kushinda magoli mengi au labda goli moja, goli mbili zitaweza kuwafaa na kuweza kupata pointi tatu muhimu?
Yaani leo kuna goli nyingi sana. Imadi kwa morali, kwa matumaini washabiki wake.
Tatizo unaliona liko wapi katika kikosi cha Simba katika mechi za hivi karibuni?
Yaani tatizo kubwa mpaka sasa hivi naweza kusema maana ni ile kutojiamini kwa mechi za away. Umeona bwana, ni kutojiamini, lakini kwa Simba kikosi cha Simba kipo vizuri. Na tuna imani sio mechi ya leo, na tuna imani hata mechi inayofuata tarehe 12 na Waarabu hapa Taifa, sawa bwana.
Sisi Simba tuna enzi falsafa ya Kiafrika. Utafutaji wa panzi unafanyika asubuhi, ndio maana tuko hapa mapema kuweka mipango sawa sawa.
Tutegemee nini sasa kuona katika kikosi cha Simba siku ya leo ikiwa wamejitokeza mashabiki wengi mapema tu? Simba atamuuma adui goli nyingi au ligi unaona sasa hivi haiko vizuri, iko ngumu?
Jambo la kusema timu haiko vizuri, naomba hilo lisitamkwe mahali popote. Matokeo yetu ya nje ya nchi hayana sababu ya kutudemoralize. Kwa hiyo tumekuja hapa tuna morali, wachezaji wana morali vile vile. Kwa hiyo matazamio yetu ni matokeo ambayo ni chanya kabisa.